It was blows after blows as the leaders displayed their dishonorable behaviors in public.
Msamaha sahi. Hawezi enda. Hawezi enda. Hatatoka hapa. Hawezi toka hapa.
And as a result, the meeting had to be called off. Police officers present here had a rough time trying to contain the situation that was clearly getting out of hand. Drama started when Endebess Member of Parliament Robert Pukose was addressing the crowd and accused Saboti legislator of laxity in settling squatters who are now being evicted for a land they have been settling for a few years now.
Awaje kupinga ripoti ya mshamba ya ex-Soronzo Farm. Because it is not fair. These are your people. Hii ni watu yako. Na hii watu utakuja kuwaomba kura. And they will vote for you.
His sentiment didn't please Wafula, who decided to confront him. Police had to intervene as the two engaged each other.
Mheshimiwa Wafula, angalie hao watu, na wewe usikataze hao watu wasipate mashamba kwa ajili utakuja kuwaomba kura. Hiyo sio haki yeye kuongea hivi.
If you are wise, you'll say hakuna haja ya kupigana na hii jamaa, ako na watu yake, ni muombe tufanye urafiki. But yeye sasa ananipiga.
Na alipokaa mimi nilikaamka nikaenda kwa Mheshimiwa Pukose nikasema, wewe hujafanya vizuri ndugu yangu, kwa nini unaongea hivi? Akaamuka akasema, usinionyeshe kidole akiruka. Na alipoonyesha hivyo, kuna watu wake hapo waliamuka wengi, kina kauka wanataka waniruki. Nikasema, what is happening? Mimi nilikuwa nauliza tu. Na nyinyi mnajua mimi sio mtu wa kupenda vita.
Ajenda yake ni nini? Kwa sababu kama umekuja ndani ya Jubilee, u convince your people also waje ndani ya Jubilee.
Other MPs who were present condemned the action by the two legislators.
As leaders we condemn. Lazima patiane heshima kwa Mheshimiwa Wafula Lazaro kwa sababu yeye ndio mbunge wa kule Saboti.
Clearly, they are not so honorable after all.